Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana viongozi wangu wa serikali nilioambatana nao kwa kweli kukaribishwa sehemu kama hii. Nimefurahi sana na nimefarijika sana leo kujumuika na nyinyi katika Jumapili hii nzuri. Ujumbe wangu kwenu siku ya leo, ndugu zangu na wachungaji, kazi mnayoifanya ni ngumu, inataka moyo, inataka uvumilivu. Kuna watu wanaweza kukukatisha tamaa, au hata muumini tunapokuja hapa, wapo mwingine anaweza kukuona wewe ni mjinga, wewe ni mshamba, lakini yeye kwa kumbe yeye ni mjinga zaidi ambaye yuko barabarani na hakuna chochote ambacho anaingiza. Kwa hiyo tuwahimize watu kuja katika nyumba za ibada na kuja kwetu katika maeneo kama haya. Kuna mengi tunaachana nayo. Mungu yupo, na Mungu sisi kutuumba kama binadamu alitutofautisha na wanyama. Yapo makusudi, sio bure tu kwamba sisi tuwepo hapa duniani alafu tupotee tu. Kwanza tuliumbwa kwa mfano wake. Sasa haiwezekani tukaumbwa kwa mfano wa Mungu alafu tukawa sisi kama makaratasi tu. Hakuna. Sisi tuna kusudio. Tutumie nafasi hii kufungua au kusoma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Basi zama zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa wote uthabiti wa mambo kwa kumfufua katika wafu. Kwa maana kwamba yawezekana kweli kwamba Mungu ametupa nafasi ya kutubu na kufanya mema. Yawezekana kuna mambo uliyafanya katika kipindi cha ujinga, au yawezekana mstari huu ni mkubwa sana na unazungumza mengi ambayo sisi natakiwa tujifunze. Hilo ndio neno ambalo mimi napenda kuachia ndugu zangu na rafiki zangu. Habari hizi za kutubu, kwa maana tumepewa nafasi kabla ya sisi kuwa wafu. Kwa maana Mungu anatupenda, binadamu tumeumbwa tunakosea, lakini tunapokutana na Mungu anatupa nafasi ya kutubu. Kwa maana inawezekana tumetoka katika zama za ujinga, basi tuitumie nafasi hiyo vizuri kwa faida yetu sisi wenyewe na kwa vizazi vyetu. Napenda kushukuru na niko pamoja na nyinyi, na ninaomba mnialike katika mambo mbalimbali ambayo mnaendelea nayo, kwa sababu na mimi sasa ni mwenzenu, ni rafiki yenu. Tunakutana nayo pia tujaribu kushirikiana ili tuweze kuwa tunashauriana haya mambo yapige hatua. Ni mambo ya msingi yanayotusaidia.
Kufika kwako kunatuhubiria sisi mambo mengi, kwamba kweli wewe ni mtu wa watu.
Na niwashukuru viongozi wa eneo hili la Kibonde Maji hasa Kichemchemi huku, lakini haikatazi viongozi wa eneo letu kuingia kanisani na kutusalimia, haikatazi hata siku moja. Karibuni sana na mbarikiwe. Nimefurahi sana kukuona na Mungu akubariki sana.